Rais wa Marekani Donald Trump amewasili Israel kuongoza makubaliano ya amani Gaza kufuatia makubaliano ya kusitisha kwa mashambulizi yaliyokuwa yakifanywa na Israel. Kuwasili kwake Israel kumejiri siku ambayo raia 13 wa Israel waliotekwa nyara wakati wa uvamizi wa tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 wakiachiliwa huru na wanamgambo wa Hamas. Miili 28 ya raia wa Israel waliotekwa nyara na kufariki wakiwa Gaza pia itakabidhiwa serikali ya Israel ikiwa ni mojawapo ya makubaliano yaliyoafikiwa. Kwa upande wao, serikali ya Israel inatarajiwa kuwaachilia wafungwa 2,000 wanaozuiliwa katika jela za Israel. Rais Trump anatarajiwa kuhutubia bunge la Israel kuhusiana na mkataba wa amani na pia anatarajiwa kukutana na familia za wale waliotekwa nyara kabla ya kuelekea Misri ambapo kongamano la amani lililoandaliwa huku viongozi 20 wakitarajiwa kuhudhuria. Naam.